Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi.
Yep.
Mange Kimambi bwana ameweza kuposti hapa ujumbe pamoja na video ambayo inaonyesha watu wa Marekani wakivaibika na nyimbo za Kinigeria.
Yep.
Sasa Mange Kimambi akaja akaandika ujumbe mrefu kweli kweli hapa kuelezea namna gani ambavyo mziki wa Nigeria umeweza kufika Marekani na duniani kote kwa kasi kuliko mziki wowote ule.
Marekani.
Sasa akawa design kama anatoa ushauri pia kwa wasanii wetu nini wafanye ili pia waweze kufika mbali.
Wasanii wetu mbali.
Sasa ameposti hapa kwanza hii video, hebu tuitazama hapo kwa ufupi sana.
In my bed, there's a meeting in my bed.
Alafu akaja akasema kwamba hivi wa Nigeria ni wachawi ama? Kule si ndio uchawi anasema huko.
Uchawi ndio kwa Afrika inasemekana wale washikaji ni wawanga, ni wachawi.
James Kao pia wanatumia uchawi wao ni uwezo tu.
Sometimes na uwezo pia ya na uwezo afu na wazee wanakuruhusu fanya kazi hii.
Uwezo tu.
Sio wewe unaamka tu asubuhi mimi nataka niwe msanii.
Kwamba cha msingi ni wazee wameruhusu.
Wazee wameruhusu kwamba ya fanya hii kazi. Kwa sababu unakuta wewe unalazimisha tu kwa msanii, kumbe wazee wako walikuwa wanataka usome uende na shule labda bado zikawa hata mbunge, yani wanaamini vitu vikubwa vikubwa. Wanataka wanaamini bado muziki ni uhuni uhuni. Wazee hawajaruhusu. Kwa hiyo akina Burna Boy ukiona wanatoboa, wazee waliweka vema wazee wao kwamba ya wewe unaenda kuwa Burna Boy.
Lakini Harmonize naye wazee walitia saini.
Na, ya, lazima ye, lazima atoboe yule kijana.
Kule Chitoholi walichinja mbuzi kule. Ndio maana Diamond sasa akaja akasema
Choma chomali kachinja mang'ombe.
anitoe kwa kiti ila kwenye muziki.
Cha ajabu kazidi ubonge. Bado sana. Tin, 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 tin.
Lakini pia hata Harmonize wazee walikubali.
Ya, kwa yule
Kwenye miaka 10 kule Kigoma uliona walichokuwa wanamfanyia.
lazima na Diamond. Lazima vijana lazima watoboe. Kijana yote ambaye lazima matambiko yamefanyika ya kiasili lazima atoboe. Lazima na aliendaga Sumbawanga, wazee pia wakamkalisha kwenye viti vile vya kitamaduni wale wa Sumbawanga, lakini mwisho wa siku kwenye show ndo aliangukaga kwenye jukwaa. Wakajua wale wazee matambiko aliyofanyiwa yamemsababisha akapata ya kipindi kile alifika kule wazee wakamchinjia manini, wakamwekea kwenye kiti pale matambiko kama yote, mamikuki kama yote.
Kumbe ndio siku hiyo alianguka na kwanga.
Alafu mwisho wa siku anaenda kwenye ile ilikuwa ni Wasafi Festival, anakiamsha, akapromoka, akawa ameumia, lakini tunashukuru aliumia kidogo sana.
Kwa wazee walifanya namna gani hapo?
Lakini wale wazee washambariki kijana, wewe utaendelea kuwa kichwa. Kijana ndo maana anapiga magoma ni hatari, anapiga mavyuzi wa kuzidi sasa hivi.
Kwa Nigeria wazee wamekubali.
Ushabariki vijana, ndio maana Mike Mama anashangaa ni wachawi hivi pia watu.
Aliendelea kwa kusema kwamba hivi mnajua mziki wa Nigeria ume break out worldwide. Yaani siamini.
Kwamba haamini. Sasa mimi wakati ndo kuna wasanii wakubwa huko.
Anasema kwamba hivi mnajua kuna siku nilikuwa nasikiliza station kubwa ya redio hapa Los Angeles inaitwa KIIS au Kiss. Anasema Kiss ndio kwa kifupi inatamkwa hivyo, lakini ni KIIS.
Okay.
Anasema kwamba wakapiga nyimbo za Kinigeria, ilibidi nipaki gari kwanza. What? What is this?
Nini kinachoendelea hapa?
Namna gani hawa?
Na maana muziki mpaka inasikika kwenye vituo vya redio vya Marekani.
Kubwa. Anasema kwamba nilikuwa nasikiliza station kubwa ya redio hapa Los Angeles inaitwa KIIS.
Okay.
Ambayo inaitwa Kiss. Anasema kwamba wakapiga nyimbo za Kinigeria mpaka nikapaki gari kwanza. What is this?
Kwa sisi kwa manake si anachomaanisha ni kwamba hajawahi kuona ngoma ya Kitanzania inapigwa.
Inapigwa kwenye hii station. Labda kwenye station zingine zingine.
Mabai, mabai, nagei, hakuna, hajawahi kusikia.
Anasema hivi mnajua sasa hivi hapa Marekani nyimbo za Nigeria zinapigwa tu kikawaida kama tu anapiga nyimbo za Drake na or something.
Okay.
Kila yani nyimbo za kina Wizkid zinapigwa sasa unavyopiga ya Chris Brown.
Yaani sasa hivi zipo kwenye listi kwamba hao huyu msanii pia nyimbo za leo lazima Nigeria watano, wa Marekani 6. Yaani lakini sasa hivi ni muziki ambao wenyewe wameshapokelewa kule Marekani. Lazima jamani, hawa watu hawa unajua mtu hadi kufikia hatua kuchukua matuzo ya Grammy, kwa hiyo wanakuwa wanaona sasa muziki wao umeshakuwa umeendelea. Kwa ndio maana wanapambana Hadi ma promotion yanakuwa ni makubwa sana kule nchini Marekani. Mziki wao umeshajiuza. Asivyo acha waenjoy bata na sisi, lakini tutafika kule kwa sababu wa Nigeria wametupiga gap sana kitambo mno. Sisi bado tunajikongoja, wenyewe kwa washafika kitambo sana kule. Kwa hiyo na sisi naamini tutafika huko soon.
Kweli.
Kikubwa ni kuamini tu tunachokifanya.
Kubwa dua.
Kikubwa tunachokifanya tumuombe Mungu, tutafika kule, wasanii wetu watafika.
Anaendelea kwa kusema kwamba kama hii video ni star tu wa Marekani anafanya mazoezi, yuko anasikiliza mziki wa Nigeria. Anasema siku hizi pia mara nyingi tunaona huko The Shade Room wanaposti videos za Wamarekani wanacheza nyimbo za Kinigeria. Uwe, na sisi tufanye mziki wetu u break out bwana. Tuache kukaa huko huko tu East Africa.
Kweli inabidi watafute namna ya kuweza kukuza zaidi brand muziki zao. Sio unajua wasanii wetu, kuna wasanii wanaimba
Mbona sasa wakiendaka kama kule Marekani kama hivi Harmonize ameenda, wakirudi atakuja aseme kwamba yani mziki wangu kule yani unasikilizwa sana na unasikilizwa hasa ule ambao nimeshirikiana na Burna Boy, unasikilizwa sana ule.
Unasikizwa sana. Kwamba vizuri.
Lakini zingine yani changamoto kabisa.
Sijasikia ngoma huko. Sijasikia. Lakini wanasema kwamba wa kwetu huko.
Lakini hawa ambao wako huko hawa wanasema pia mziki wa upigwa kabisa huko.
Labda kama ukiwa unaenda club sana, club tofauti tofauti, unaweza wakabati hata siku moja ikapigwa. Na ukienda sehemu
Nikubahatisha.
kubahatisha ya kabisa, yani lazima tukubali. Yani sisi bado kwa Marekani hatujafika sana, kwanza hakuna msanii wa kutoka huko East Africa ambaye sasa Tanzania ameshatengeneza hit song na watu wa Marekani ika kiki vya hatari kama ilivyokuwa ya Wizkid ile Essence hivyo kiki, yani dunia nzima. Kwa ile yenyewe kupigwa ni halali kwa sababu unakuta ni ngoma ambayo Marekani na Justin Bieber, unaona yani ni ngoma ambayo asili ina mapokezi makubwa kidunia.
Sasa hivi tena yupo na nani?
Kwa hiyo mtu yeyote anaweza, Kim Kardashian wanaimba ile ngoma, wanaweka status, wanaweka Insta story, wanaimba, wanaenjoy. Unaona sasa kama
Juma Lokole anasema eti Wizkid anawalipa hela.
wale watu huenda hata kama ni kuwalipa pesa, lakini tutalipa ngapi?
Sawa tu.
Wale wakina Kim Kardashian tutamlipa shilingi ngapi? Unapata faida gani? Kuna watu wengine ngoma tu wanaielewa, yani unajua zile wanaielewa kabisa. Kwa mfano yule dada aliyeshirikishwa kwenye ile ngoma, aliyotoa ile OG, ile Essence, ile Tems. Yule Tems unaona sasa hivi kashirikishwa kwenye ngoma, kwenye albamu ya Drake. Mpaka Zuchu anampost anasema kwamba da, siamini kabisa na mimi hadi nimepata mzuka kuingia tena studio kwa sababu ya hicho kitu ambacho nimekiona. Tems umeshiriki kwenye albamu ya Drake. Kwa hiyo next ni mimi. Kwa hiyo Afrika sisi tunaanza kuvuka mipaka mpaka tunaaminiwa, alafu yule mtoto wa kike. Kwa hiyo Zuchu amepata mzuka akasema kwamba ni bora nisikae, acha niende studio umenipa mzuka, yani baada ya kuona kwamba ile list ya wasanii ambao wameshirikishwa na yule Tems yumo, Zuchu akapata mzuka akasema da, kumbe Afrika sisi tunaweza kuthaminika mpaka wanapata nafasi kuingia huku. Wana Nigeria washatuacha kitambo sana. Kwa hiyo tukaze tu, tutafika tu na sisi, lakini kikubwa wabadilike. Mziki kama kuna mziki, angalia mziki wa kidunia, dunia inataka mziki gani? Sio hizi hizi tu za kwetu hapa tu. Ni japo unaweza kutoboa hata singeli ukatoboa kaenda kidunia.
Ndio maana hata Diamond mwenyewe anasema kwamba tunapokuwa tunaimba, tujaribu kuimba kwa kuangalia dunia inataka nini.
Inataka nini kwa sasa hivi? Yeah. Sio unaimba tu mziki fresh tu, acha tu niimbe kwa sababu mimi ni msanii, inakuwa sio poa, haipendezi.
Kweli. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.